Mathuva. Moja kwa moja tunaanza na taarifa ambapo ilikuwa ni majonzi wakati wazazi na walezi walifika katika hospitali ya Naivasha kwa kusudi la kuitambua miili ya watoto wao waliofariki kwenye ajali iliyotokea hapo jana. Kwenye ajali hiyo iliyotokea karibu na shamba la Delamere ama juzi pale Naivasha, wanafunzi watano wa shule ya upili ya Mbihi iliyoko kaunti ya Vihiga walifariki papo hapo, huku wengine wakiachwa na majeraha.
Siku moja baada ya ajali iliyotokea Naivasha kwa kuwahusisha wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Mbihi iliyoko Vihiga waliokuwa safarini kurejea nyumbani kwa ajili ya likizo ya Aprili, wazazi na walezi walifika hospitalini Naivasha kwa shughuli ya kuitambua miili na kutathmini hali ya majeruhi.
Nilipokea habari jana, nilipigiwa simu na driver mwenye alikuwa anaendesha gari, akaniambia alikuwa amebeba watoto lakini ameangusha watoto. Sasa akasema yeye yuko hospitali Naivasha. Nikamuuliza kuhusu hali ya mtoto wangu na Lindsay, akaniambia hajui, ameambiwa tu kuna wale wamekufa na kuna wale hawajakufa.
Habari nilipata kwa gari nikitoka job. Msichana wangu mkubwa ndiye alinipigia simu akaniambia, "Daddy, kuna news nimepata FB, kuna gari ya Mbihi Girls imepata accident."
Siku ya Jumanne, gari lililokuwa likiwasafirisha wanafunzi 11 wa shule hiyo liligongana na lori ana kwa ana karibu na shamba la Delamere Naivasha kwenye barabara kuu ya Nakuru Nairobi na kuishia vifo vya wanafunzi watano papo hapo.
Naomba tu kuwe na uangalifu kwa barabara, hasa wakati ambapo umebeba watoto. Kupoteza watoto katika umri huu ambao ndio tegemeo letu la kesho ni uchungu, ni pigo kwa shule na ni pigo kwa community ya Mbihi. Hata hatujui kurudi nyumbani na miili tano, mnaambia nini watu?
Mbunge wa Vihiga Ernest Kivai aliwasili katika hospitali hiyo ya Naivasha ili kuwatia moyo wazazi walioathirika. Naye mwakilishi wa kike kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala akitoa wito kwa idara ya trafiki kumakinika zaidi.
We are even wondering, could it be a structural design? Kuna shida because every day unasikia kutokea tu kwa hiyo mlima ya Karai kwenda towards Nakuru. And we have decided we are going to put this matter to the cabinet secretary because lazima tujue ni nini kabisa watu wengi wanapoteza maisha yao hii section of the road.
And even if it means kuinstall CCTV cameras all over these highways, hiyo itasaidia any driver that anafanya makosa atajulikana na hatua ichukuliwe kwake.
Kwa mjibu wa mwalimu mkuu Jael Wasamuha, dereva wa gari hilo anasemekana kuendesha kwa kasi kabla ya ajali. Hayo yakijiri, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema serikali itagharamia matibabu ya wanafunzi wote waliohusika kwenye ajali hiyo. Naye waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akisema ni lazima magari yote ya shule yawe na mikanda ya usalama. Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita kumeshuhudiwa ajali zipatazo tatu zilizowahusisha wanafunzi wakiwemo wa shule za msingi, sekondari na vyuo. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba hali ya taharuki